Wakati nimezaliwa kwa mama yangu na nilikuwa na umri kama wa miaka 3 hivi, ukanipata ugonjwa mmoja wanaita degedege. Umeona? Kitokeo cha hapo ndio nikaja kuwa mlemavu moja kwa moja mpaka hivi sasa hivi. Nina familia, na mke na watoto watatu. Lakini changamoto inakuja kwenye utafutaji. Utafutaji wa sisi walemavu uko tofauti na utafutaji wa watu waliokuwa wazima wenye miguu iliyokamilika. Mimi sina uwezo wa kufanya kazi ngumu, lakini nategemea hizi kazi ndogo ndogo nyepesi nyepesi ili kujipatia kipato cha kukidhi mimi na familia yangu. Na mwanangu yuko form 4, mwaka huu anamaliza, na sijajua endapo Mwenyezi Mungu akijalia heri akifaulu, sijajua atasoma vipi.
Kamera ya Families Media inakutana na Ramadhani Salum, mkazi wa Mtawala mkoani Morogoro. Ramadhani ambaye ana changamoto ya ulemavu wa miguu yote miwili, hali ambayo anatujuza ya kuwa alizaliwa nayo. Hapa anaeleza namna ambavyo maisha yake yalikuwa na changamoto kubwa, hasa katika upatikanaji wa huduma kama vile chakula. Karibu. Na mtazamaji wa Families Media, hapa ni Mtawala mkoani Morogoro, ambapo Families Media tumekuja hapa kwa ajili ya kukutana na kuzungumza na ndugu yetu Ramadhani Salumu ambaye anasumbuliwa na changamoto ya ulemavu wa miguu yote miwili. Lakini mbali na changamoto hiyo, amekuwa akifanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya kupata chochote kitu ambacho kinaweza kumsaidia yeye na familia yake. Yako mengi kwelikweli ambayo hapa anakuja kutujuza na kutufahamisha. Mimi naitwa Gervas Machaku, nyuma ya kamera yupo Sabitina Ali. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho uweze kufahamu mambo mengi zaidi ambayo anakuja kutufahamisha hapa.
Mimi naitwa Ramadhani Salumu Makwala, ni mkazi wa Mtawala, kata Mwembe Songo. Nimezaliwa Morogoro vijijini. Mimi ni mlemavu. Ni mlemavu wa miguu. Wakati nimezaliwa kwa mama yangu na nilikuwa na umri kama wa miaka 3 hivi, ukanipata ugonjwa mmoja wanaita degedege. Umeona? Kitokeo cha hapo ndio nikaja kuwa mlemavu moja kwa moja mpaka hivi sasa hivi. Nina familia, na mke na watoto watatu. Lakini changamoto inakuja kwenye utafutaji. Utafutaji wa sisi walemavu uko tofauti na utafutaji wa watu waliokuwa wazima wenye miguu iliyokamilika. Mimi sina uwezo wa kufanya kazi ngumu, lakini nategemea hizi kazi ndogo ndogo nyepesi nyepesi ili kujipatia kipato cha kukidhi mimi na familia yangu.
Hapa anatueleza ya kwamba kwa sasa anaishi na mke wake pamoja na watoto watatu, huku mtoto wake mkubwa akiwa anasoma elimu ya sekondari. Lakini ugumu wa maisha unafanya mtoto huyo ambaye anasoma elimu ya sekondari kukosa baadhi ya mahitaji yake muhimu ya shule.
Wanaoniangalia, watakaopata bahati ya kuniangalia na kunisikia, kama wana uwezekano wa kunisaidia basi wanisaidie. Nina changamoto nyingi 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 nyingi. Na mwanangu yuko form 4, mwaka huu anamaliza, na sijajua endapo Mwenyezi Mungu akijalia heri akifaulu, sijajua atasoma vipi. Umeona? Mimi mwenyewe mtaji sina. Mtaji sina. Umeona? Waandishi wa habari kama mlivyofika pale ofisini kwangu, mimi mwenyewe najihusisha na biashara ya kuku, lakini nimefika mahala nimeshindwa hata kuendelea na hiyo biashara kutokana na changamoto za mtaji sina.
Ama kweli hujafa hujaumbika. Tukatamani kufahamu anawezaje kuhudumia familia yake, na hapa anaieleza Families Media kuwa alikuwa anafanya kazi ya kuuza kuku, lakini kutokana na kuwa na mtaji mdogo biashara hiyo ikafa, na kwa sasa ameamua kufanya biashara ya kuuza madumu ili apate chochote kitu cha kula yeye na familia yake.
Tumeona pale ni biashara ambazo unafanya, ilikuwa ni biashara ya kuku na kwa sasa hivi mtaji umeisha. Na sasa hivi tunaona unauza ni dumu hizi. Dumu hile inakupa faida gani na ni changamoto zipi ambazo unapitia katika biashara hii ya sasa?
Yaani kwenye biashara sasa ni changamoto kubwa mno. Kwa sababu unanunua dumu shilingi 500, unategemea mteja aje anunue, umeona, na biashara ile sio ya kuuza kila siku. Unaweza ukakaa hata wiki ukaja kuuza madumu 5. Siku umetokezea kabisa umekuja wateja wa sabuni ndio unaweza kuuza madumu 10, 15, umeona, eh? Yaani kitokeo cha hapo unaweza kukaa hata wiki bila kuuza hata dumu. Yaani ni changamoto kubwa mno, kubwa mno. Inafika mahala itabidi umfuate mtu sasa ambaye unafahamiana naye akusaidie, au la sivyo basi utumie njia nyingine ya aina yoyote. Aidha mtu kaja kakuletea, bwana mimi nina simu yangu bwana inauza, ndio tafute mteja uuze upate hata 2000 3000 ya kula watoto ili maisha yaendelee.
Na vipi kwa upande wa familia yako sasa na biashara ambayo unafanya? Je, inasaidia katika familia hii kuilisha na mambo mengine kama mtoto ambaye anasoma shule?
Haisaidii kwa kweli. Nisiwe mnafiki, yani haisaidii, haisaidii kabisa, haisaidii. Haisaidii kabisa yani.
Na mtoto anasoma shule gani?
Anasoma yuko sekondari Mji Mpya.
Anaishi huko huko?
Naishi naye hapa.
Ina maana kwa leo ameenda shule.
Kwa leo ameenda shule.
Changamoto gani ambazo sasa unazipata wakati kutoka nyumbani kuelekea kazini?
Yaani changamoto ambazo nazipata kutoka nyumbani kuelekea kazini, lazima mke wangu anikokote, nitoke nje, nikishafika hapo nje nisubirie apite mtu ambaye namfahamu, kwa sababu kuna siku nyingine pikipiki kutoka hapa kwenda pale sokoni wananisaidiaga kwa 500, lakini siku nyingine unaamka hata 500 yenyewe huna. Itabidi ukae usubirie mpaka mtu apite, mtu ambaye unafahamiana naye ndio akubebe kukupeleka sehemu husika. Ni changamoto kubwa mno. Nitashukuru sana kama wanaonisikiliza watakaopata bahati ya kunisikiliza wakifikia mwafaka wa kunisaidia. Kilio changu kikubwa nipate mtaji, Mwenyezi Mungu ajalie na nipate bajaji ya kuchaji. Bajaji ya kuchaji itakuwa imenisaidia mno. Itakuwa imenisaidia mno.
Na hapa unapoishi ni sehemu yako ambayo umejenga ama umepanga?
Hapana. Hapa ninapoishi ni yani kwa uchache hapa ninapoishi ni kwa mamangu mkubwa. Ila mamangu mkubwa mwenyewe yuko Dar es Salaam. Mimi kaniacha hapa, kanipa hifadhi tu, lakini ikifika mwisho kipindi cha kuchukua kodi anakuja mwenyewe, anachukua kodi zake, umeona, anaondoka zake. Kwa mimi hapa nimepata hifadhi tu. Nimepata hifadhi kwa ajili ya kujistiri na familia yangu.
Mama yako mzazi yuko wapi?
Mama yangu mzazi yuko kijiji kimoja kinaitwa Dutumi. Morogoro vijijini huko.
Kwa huyu aliyekuweka hapa ni mama yako mkubwa.
Ni mama yangu mkubwa walivyozaliwa na mama yangu wamechangia baba.
Elimu yako umeishia kidato cha ngapi?
Mimi nimeishia darasa 7. Nimemaliza shule, nimeanza shule mwaka 83. Mwenyezi Mungu amenijalia heri, nimekuja kumaliza shule mwaka 90.
Mtazamaji, hakika ni magumu mengi ambayo Ramadhani Salumu Makwala anayapitia. Hapa anaomba msaada kwa yeyote atakayeguswa kumsaidia.
Sawa, sasa ombi lako kwa Watanzania wanakutazama, unahitaji usaidiwe nini na namba zako za simu na jina linalotoka?
Ndio. Mimi msaada, yani msaada ninaohitaji zaidi, cha kwanza kabisa nipate bajaji, kama Mwenyezi Mungu anajalia heri, nipate bajaji ya kuchaji zile, umeona, kwa sababu nitakuwa na uwezekano nayo wa kuitumia, umeona. La pili nipate mtaji, umeona, nipate mtaji ambao hata siku nikikaa bajaji haikufanya kazi ya kubeba mizigo, umeona, najua bandani kwangu napata 2000 3000 ya kula mimi na familia yangu. Namba yangu ya simu 0712 13 27 51. 0712 13 27 51. Jina naitwa Ramadhani Salumu Makwala. Ramadhani Salumu Makwala. Na kwa mtoto wangu anayesoma anaitwa Haji Ramadhani Salum. Mona yuko sekondari ya Mji Mpya. Ninachokiomba wanaonisikiliza na walioandika namba zangu, kama kuna uwezekano wa kunisaidia, nina changamoto kubwa ya huyu mtoto kutoka nauli ya kutoka nyumbani kwenda shule na madaftari, mona madaftari, uniformu, Umeona, uniform na vitu vingine kadhalika. Yaani na changamoto kubwa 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 kubwa. Naomba kama kuna uwezekano wa kunisaidia, kuna mtu ambaye anaweza kunisaidia, basi anisaidie, anisaidie kwa ukaribu mno,